Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana ametoa majibu kuhusiana na kuna majibu ambayo aliyatoa wakati anafanyiwa interview pale Clouds, na majibu hayo yanahusiana na suala zima la utajiri wake, yani fedha ambazo yeye anamiliki ukilinganisha na wasanii wengine. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana, wadau wengi tu wa mziki hapa Tanzania wamekuwa wakivifuatilia sana kuhusu wasanii wao kwamba wana utajiri kiasi gani, wanatengenezaje pesa, wana mafanikio yepi, wana kipi ambacho kinaendelea katika maisha yao na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa Harmonize alivyoulizwa, tuliripoti kuhusiana na jinsi ambavyo alivyojibu siku ile, kama unakumbuka vizuri siku ile ambayo alifanya hii interview pale Clouds wakati anapromote pia kampuni yake ya kubeti, alivyoulizwa kwamba je, una utajiri gani? Harmonize alijibu lile swali kisomi, akasema kwamba sio kitu kizuri cha kuzungumza na wala hataki kujikompea au kujilinganisha na mtu yoyote hapa Tanzania, ila utajiri na fedha ambazo yuko nazo zinamtosha yeye mwenyewe. Hicho ndio kitu ambacho alichokisema. Kwa hiyo hakusema kwamba yeye ana pesa kumzidi nani au ana utajiri gani. Ilikuwa ni swali na aliulizwa swali zuri, la pia vile vile Harmonize alijibu vizuri sana. Sasa kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba leo kuna mmoja kati ya wadau au wasanii ambao wanafahamika vizuri tu huko mitandaoni, na ni msanii ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa katika game ya muziki wa hip hop. Huyu hapa ni WAKAZI. WAKAZI ni mmoja kati ya wadau ambao huaga wanawekaga sawa vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan kuwahusu wasanii wenzie pamoja na tasnia kwa ujumla ya sanaa hapa Tanzania. Sasa WAKAZI bwana, kuna jambo ambalo amekuja kulizungumza kuhusiana na interview hiyo ya Harmonize. Kwa hiyo niko hapa leo kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza WAKAZI dhidi ya Harmonize kuhusiana na majibu ambayo aliyatoa katika hiyo interview baada ya kuulizwa kuhusiana na mambo ya hela na vitu vingine kibao. Sasa basi, WAKAZI ameandika hivi: nimependa sana jibu la Harmonize humu. Umeona eh? WAKAZI bwana ameonyesha kukoshwa na majibu ambayo ameyatoa Harmonize katika hiyo interview. Kwa hiyo ameanza hivyo kwa herufi kubwa kabisa kuonyesha msisitizo kwamba amependa jibu ambalo amelitoa Harmonize katika hiyo interview ya Clouds. Akaendelea kusema kwamba sijui kwa nini Tanzania tuna hii obsession ya utajiri wa mtu, tena utajiri wa vitu. Tunataka kujua bei na sio thamani. How will you teach people values and value if you keep highlighting and emphasizing on price? Umeona hapo anamaanisha hivi, ameandika kwa Kiingereza hapo, kijana amegonga yai. Kwa hiyo hapo alikuwa anamaanisha kwamba akisema kwamba how will you teach people values if you are keeping highlighting on the and emphasizing on the price. Yani unawafundishaje watu kuhusiana na thamani ya kitu wakati unafagilia sana mambo ya bei yake. Yani unatangaza zaidi bei kuliko thamani. Unawafundisha nini watu? Hiyo ndo point ya WAKAZI hapo. Akaendelea kusema kwamba mafanikio ni tofauti ya ulipotoka na ulipo. Bwana, hii point. Na hapa WAKAZI kaandika point. Mafanikio ni tofauti, narudia tena, mafanikio ni tofauti ya ulipotoka na ulipo. Na ni inspirational kwa vijana wengine watafutaji kutoka kwa Harmonize. Inapaswa kuwa hiyo safari na sio kama una utajiri wa kiasi gani. Yaani kutoka kwenye kushindwa kumiliki hata kitanda hadi kumiliki biashara. Umeona eh? Sio umewekeza kiasi gani, au hii ni biashara yako kweli au kuna mtu. Kuna aina nyingi sana za biashara na haiwi yangu tu, kwa kuwa sole proprietor, hata joint venture bado ni yangu kiasilimia. Umeona bwana? Yeah, of course hayo ni mambo ya kibiashara zaidi. Sasa kwa watu ambao wamesoma mambo ya uchumi na business wanaelewa kwamba kuna hizo aina tofauti tofauti za biashara, kuna sole proprietor, lakini pia vile vile kuna joint venture. Zote hizo ukiwa unajihusisha na biashara yoyote kati ya hizo, maanake wewe ni mmiliki wa hiyo biashara japokuwa kwa percent, which means kwamba kama kuna kampuni ikiwa inauza hisa ukanunua hisa 2%, wewe pia ni mmiliki wa hiyo biashara. Ushaelewa? Kwa hivyo ndivyo mambo yanapokuwa. Kwa hiyo hapo ni kwamba huyu ni WAKAZI alikuwa anaweka vitu sawa. Akaendelea kusema kwamba let's focus on the journey, akiwa anaonyesha kwamba tu focus zaidi au tuzingatie zaidi kwenye safari Ya mafanikio, safari ya mtu hadi kufanikiwa. Ameandika hivyo tena WAKAZI kwamba tuzingatie zaidi safari ya mtu mpaka kufanikiwa, na pale anapokuhadithia na kuhighlight changamoto alizopitia, then sisi ambao bado tunajitafuta tupate moyo wa kuendelea kupambana. WAKAZI huyo. Akaendelea WAKAZI hapa kwamba to me, utajiri wa mtu ni utu, hulka na tabia pamoja na uwezo mwingine ili kuwasaidia wengine pia wafanikiwe. I don't respect money. I respect the journey people go through to eventually make money. Akiwa anamaanisha kwamba yeye kwa upande wake WAKAZI, yeye haheshimu fedha ya mtu, bali anaheshimu ile mbinu na njia ambazo mtu amezitumia kwa ajili ya kutengeneza fedha. Unaelewa? Mambo fulani hivi yako very very IQ lazima iwe ya 360 hivi na 380 na kuendelea ndio uweze ku process au kudigest kitu ambacho WAKAZI amekiandika hapa. Akaendelea kusema kwamba akamalizia kwa kusema kwamba the leader, yani kiongozi. So hivyo ndivyo alivyozungumza. Sasa hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameweka comment kwa kitu ambacho amekizungumza WAKAZI kwa kupendezwa sana na majibu ya Harmonize baada ya kuulizwa swali fulani hivi la uchochezi, swali fulani hivi la kuchochea chochea fulani. Unajua waandishi wa habari lazima umtekenye tekenye mtu aongee au alopoke vitu ambavyo vina make headline. So Harmonize alijibu vizuri, WAKAZI amefurahishwa sana na majibu ya Harmonize. Sasa kuna wadau hapa wamekuja kucomment kuhusiana na post ya WAKAZI na caption ambayo ameandika kuhusiana na majibu hayo ambayo Harmonize aliyazungumza. Kuna mtu hapa ameandika kwamba shida ya watangazaji wa Tanzania ni mieyusho. Mwaka 2020 nilitoa kitabu cha hisa na hati fungani. Nimeenda kwenye mahojiano juu ya kitabu nikaanza kuulizwa serikali ya mwenda zake. By the way, most of our journalists, they know nothing about investing or business. Okay, huyu ameandika hivyo, alafu akaendelea kusema kwamba wao utajiri ni kuwa na vyeti, magari, nyumba kali na vitu vingine kama hivyo. Okay, haya, mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, jibu la unaloliuliza lipo kwenye huo huo wimbo. Waache watangazaji wabaki na mitazamo yao kama wewe ulivyochagua kubaki na huo mtazamo. So hiyo ni comment nyingine. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, ndio tuseme kwamba tajiri namba 1 duniani ana haya bwana, ngoja, ana utu sana kuliko wengine. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya bwana, so comment hapa ni nyingi sana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau nakupa nafasi uzungumze chochote kwenye comment section hapo chini kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza WAKAZI hapo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.